Sababu mimi ni Mkristo, mimi ni Mwanglikana, mimi ni chairman ya bodi ya Social Services kwa Synod ya Katakwa. Nataka kushukuru mheshimiwa kuja kusaidia, na kwa sababu nilifunzwa na mkubwa wangu Rais wa Jamhuri wa Kenya, kuwa ukifika mahali upate nafasi, sema neno moja na moyo wako itatulia. Mnaniruhusu? Mbore cha bei gange ni pi. Ebi. Ebi. Ndio naraga sauti lakini ni bore kachana nganga kile ni ba wakai wakosha bo Mose de kitere Mose.
Huyu anasema roho yake ipone, na roho moja ametuletea shilingi 100,000. Rafiki yangu, sema tu jina.
Naibu wa Rais na wote ambao wamejumuika hapa, kwa majina naitwa Florence Amoit, nafanya kazi kwa Ministry of Education kama Secretary Administration, na ninafurahi kujiunga na mambo ya kuchangisha pesa ya makanisa leo. Mimi nimetoa shilingi 50,000.
Pigeni mama makofi.
Nami naitwa Reverend Dr. Patrick Obutia, nasimama hapa kwa niaba ya twice kanisa. I am belonging to this side. I'm also belonging to the side of the government. Kwa side ya kanisa nilikuwa nimetoa mchango kwa that side, but kwa vile nikisimama hapa kwa serikali lazima nisindikize na kitu kingine. Na nataka kusindikiza na 40,000. Na pia nataka kutangaza kwamba tulikuwa na wenzetu kutoka ofisi wako njiani. Mmoja yawe ni Honorable Senator Spokesman Isaac Mwaura na pia Dr. Chirchir pia ako njiani na Dr. Sylvester pia ako njiani. So anytime they come, we shall bring them. Thank you.
Emuria koliae. Emuria koliae. Engalo. Inangara kiaru pedioko. Ewakarai. Mimi naitwa John Imoite, Chairman Lake Victoria North Water Works Development Agency. Mimi napanga mambo ya maji, na hiyo maji ambayo rais aliahidi, contractor tumekwisha pata yeye, maji inakuja, itafika hii Malaba kabla ya mwisho ya mwaka huu, na hiyo maji pia itatatua mambo ya sewerage kule pande ya Aurai, hiyo maji itatembea ikienda pande hiyo ingine. Tuchie kiro ngulu ewariwarie ba boruna tena ke pale yalama.
Haya, asante sana. Au wengine sasa nitasema majina. 30,000, asante sana. Acha niseme. Elfu jina Moses Wanyama 30,000 please. Time, because of time of the break. No, no, no. Time. Yeah? Ekirapa 70,000, makofi. Alafu niite mwakilishi ya gavana aje hapa azungumze kwa niaba ya gavana kwa haraka kidogo.
Our Deputy President na the all protocol observed as mentioned, na Wakristo wote wa Teso North, hamjambo? Hamjambo? Emuria koliai naleto osi. Mimi ninaitwa Douglas Ejakait Okiring. Mimi ni waziri wa finance katika kaunti yetu ya Busia, na nimekuja kumwakilisha gavana wetu pamoja na wenzangu. Niko na deputy speaker hapa na niko na wafanyikazi wa kaunti, mawaziri na waheshimiwa. Na siku ya leo tunataka tu kusema Deputy President, tunashukuru sana wewe kukubali kuja kusimama na watu wetu wa hapa, na tunakukaribisha uzidi kuja, hatutachoka kukukaribisha. Na unaporudi peleka salamu zetu za Teso North Na County Government of Busia inasimama nyuma ya serikali. Asante sana kwa kuja. Sasa nataka nitoe pesa ya gavana na nitaita wenzangu waje watusindikishe pesa hizi. Nipe hii mtungi hii. Wao wakinipa wakisema majina, si ndio? Haya, gavana wetu ameleta shilingi 200,000. Piga makofi. Na anasindikishwa na Olunga, ametuma hii ni ngapi hiyo? Asante, piga makofi. Chief of Staff anatupa yake 500,000. Chief Abwaku 10,000. Alimambiwa pia representatives wa County Assembly njooni tumalize mara moja.
Bwana Yesu asifiwe. Emuria koliae. Akina mama hai. Vijana tibi. Gen Z ria. Warembo mwa. Mimi kwa wale wanijui, mimi naitwa Mheshimiwa Mose Baba. Niko na jambo moja tu. Niko hapa kwa niaba ya Mheshimiwa Majority Leader Nairobi, Mheshimiwa Peter Imwatok Eporoto Kinyena. Mheshimiwa Peter Imwatok amenituma hapa na shilingi 100,000. Ya mwisho, kwa sababu mimi ni kijana, Mheshimiwa Naibu Rais, kuna directive ambayo serikali ilitoa ya kusema kwamba kama hata ulimaliza Form 4 1900 upewe nini? Certificate. Kufikia saa hii bado hatujapata nini? Certificate. Kweli ama si kweli? Kwa moyo mkunjufu, Mheshimiwa Naibu Rais, tunakuomba through Ministry of Education, tafadhali simama na watoto wetu wapate certificates na wapate nini? Kazi. Ya mwisho, Mheshimiwa Faruk, wewe ni ndugu yetu, rafiki yetu sana. Ulikuwa huko juu Chelelemu, leo hii uko hapa Amagoro. Mimi kama kijana nakuita polepole kuja hapo pia huko Teso North, Teso South, tuombe pamoja. Asanteni sana na mbarikiwe.
Tumpigie huyu muungwana makofi. Na mtu ya PSC commissioner 20,000, makofi. Sasa namuuliza tu MCA aongee, ataje majina ya wenzake, alafu MCA wa area aongee.
Asante sana, Your Excellency, the Deputy President of the Republic of Kenya, na itifaki zote zikizingatiwa, wananchi wote hamjambo? Haya, sasa hapa niko na waheshimiwa wenzangu, niko na Mheshimiwa Ichasi Imwene, MP aspirant, mpigie makofi mazuri. Asante sana, peana mchango wako. Ametoa shilingi ngapi? 5,000. Niko hapa na Mheshimiwa Rose Amoit, special elect, mpigie makofi mazuri. Asante sana. Pesa ngapi? 10,000. Asante. Niko hapa na Mheshimiwa Wamalwa Isaac wa Murai North Ward. Ako hapa pamoja nasi, shilingi 10,000. Makofi kwake. Niko hapa na Mheshimiwa Concepta Omondi kutoka Busia, shilingi 10,000. Makofi. Niko hapa na Mheshimiwa Joseph Eseme, mpigie makofi, shilingi 10,000. Mheshimiwa Omanyala Patrick, 10,000. Makofi. Mheshimiwa Parapara, shilingi 10,000. Mheshimiwa Mamai, Malaba South Ward, shilingi 10,000. Sasa mimi nina neno moja kwa His Excellency Deputy President. Kama MCA wa area hii, Your Excellency, nitazungumza kwa niaba ya vijana wa Teso North. Hawa vijana wengi wao wanafanya kazi ya bodaboda, na katika ajenda ya president wetu wa Republic of Kenya alisema atasimama na wanabodaboda. Hawa wanabodaboda wote ambao wako hapa, vijana hoye! Mheshimiwa Rais, umewasikia.